Kama ambavyo wasemavyo Waswahili, kila mtu na uraibue. Ukitaka kujua watu wanapenda mpira, hebu tembelea maeneo ya Tanita, maeneo ya kontena pale Pancha, watu wamejazana pomoni na wanakaribia barabarani. Nafasi namna gani? Anatapu ile ule mpira kwenye kamba. Hija Ugando alikwenda akatapu ule mpira ukajaa kwenye kamba. Wanawanywesha divai wakulima wa zabibu. Wagosi wa ndima wanaamka wakianikiza anikiza. Angalia Maabad Maulid Maabad akukata tamaa. Itazame hii tapwin ya viwango, alikwenda akamchachawiza akachachawa, akajaa tele mithili ya pishi ya mchele, akautenga mpira pembeni hivi, akajikuta anajaa wangu wangu. Angalia Maabad Maulid Maabad, matumizi makubwa sana ya akili na matumizi makubwa sana ya mabavu. Hija Ugando anakwenda kufanya finishing ya viwango 1-0. Bado anapambana tena vijana wa Dodoma Jiji, imetengwa utamu, piga cross moja, Dongo anakataa, mlinzi wa kati anatokea mlinda mlango, nafasi bado tena, wekwa ndani, chuma! Yes, hatimaye leo kinawatisha. Anaomba msamaha, lakini haiwezi kufuta machungu ambayo wana Coastal Union wanayapata. Raizin Hafidh anatia mpira kwenye kamba, lakini tayari huyu ni Melis Medo, kocha mkuu wa Dodoma Jiji, anawafahamu Coastal, anaifahamu Dodoma. Angalia mpira wa Majalo uliojazwa ule, akajiweka rehani Raizin Hafidh akapiga ule mtungi, mlinda mlango kama ulikwenda ukamgonga hivi na ukajaa kwenye kimia, baada ya heka heka iliyofanywa na Viva. Bado nafasi nyingine, jaza mtungi ndani. Mwana Kibuta David unaonekana kuibua matumaini makubwa kweli kweli, lakini bado Gosi wa Kaya wametulia tuli. Nafasi nyingine kwenda kulala uzuri kweli kweli, bado nafasi oh! Chuma imekaa kwenye neti, imejaa kwenye kamba ile. Meshack Abraham Mwamita, angalia kombora la maana kweli kweli, likajaa sawasawa, likamtikisa mlinda mlango Justin Ndikumana, angevunja nyonga pale, likakaa kwenye neti hii.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.